وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu mliohudhuria katika muhadhara wetu huu wa leo hapa katika Masjid al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, katika eneo hili la Makorora Mti Mkavu. Kwanza tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa ujumla tuliohudhuria hapa na wale ambao wanatusikiliza kwa umbali na watakaofuatilia mihadhara hii, Allah subhanahu wa ta'ala atubarik na atupe utulivu katika nafsi zetu na atuongoze kwenye lile la haki ambalo litakuwa linajenga akhira yetu, na atuwafikishe kuisema haki, na tunapoisikia haki basi tuifanyie kazi kwa ule wajihi ambao utamridhisha Allah jalla wa ala. Allah atuongoze sisi na wale ambao tunakhtalifiana nao, sote atuongoze katika haki, na yawe maneno haya tunayozungumza ni sababu ya hidayah, na wale wanaofanya inadi kuipinga haki na ukweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala atutosheze nao, atutoshe nao na atukinge na shari zao. Leo nitaendelea pale niliposimamia jana, lakini leo nitapendelea nianze mazungumzo yangu na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika suratul A'raf kama ukumbusho fulani hivi, ambayo itakuwa nadhani ni aya 175 na aya 176, pale al-Maula jalla wa ala aliposema: Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Haya ni maneno mazito sana, na maneno haya yanatuhusu sisi tunaojiweka katika mahali kama humu na kukaa na kuwasomesha watu dini. Watu wakatuita mashekhe, wakatuita maduat, wakarejea kwetu kwa fatwa na masaili mbalimbali. Watu wakajenga thika na sisi, wakatuamini, wakatueleza siri zao na matatizo yao ili tuwasaidie, kwa kuwa tumebeba dhamana ya kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatuhusu sana, na tunatakiwa kila mara sisi tunaosimama mahali kama hapa tuwe tunaisoma na kuitafakari, au aya hizi tusome tuzitafakari na kuzizingatia kama zilivyokuwa aya nyinginezo. Lakini kwa kuwa aya hizi zinatuhusu sisi sana wazungumzaji, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim, wasomee na wasomee wao, ewe Muhammad, wasomee hao, naba alladhi atainahu ayatina, habari za yule ambaye tulimpa aya zetu, fansalakha minha, naye akajivua nazo, akajivua kutoka kwenye zile aya. Tulimpa ilmu, tukampa muongozo, tukampa maarifa katika jambo la dini, yeye mwenyewe akajitia hamnazo, akajivua katika jambo lake la elimu, ikawa matendo yake yalivyo si matendo ya mtu wa kielimu. Amepewa aya na ilmu na miongozo mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akajifanya kama vile mjinga ambaye hakupewa chochote. Fansalakha minha, akajivua nazo. Faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin, akamfuata yeye shaytan na akawa ni katika waliopotea. Shaytan akamtia katika upotevu. Walau shi'na, anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia, walau shi'na, na lau tungetaka, la rafa'nahu biha, tungelimtukuza sisi kwa sababu ya aya hizo. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aling'ang'ania dunia. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aliing'ang'ania dunia, aliing'ang'ania akaikumbatia dunia. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Famathaluhu, basi mfano wake, mfano huyo, mfano wa mtu huyo mfano wake kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Famathaluhu kamathali lkalbi, basi mtu huyo mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia anahema kwa kutoa ulimi. Ukimshambulia atahema kwa kutoa ulimi. Au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha usimshambulie anahema kwa kutoa ulimi. Mbwa alivyo, vyovyote utakapofanya, awe amekimbia au amesimama, umemshambulia hukumshambulia, wakati wote ulimi wake uko nje, yalhath. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndiyo mfano wa wale watu ambao wamezikadhibisha aya zetu.
Faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Aya hizi nilizozisoma mbili ni aya kali sana kwa wale watu ambao nimetangulia kuwataja sifa zao. Wamepewa elimu na maarifa, watu wakawaamini, wakawanyanyua, wakawaweka mbele kwa ajili ya jambo hilo, lakini wao wenyewe wakajivua katika jambo la elimu, wakajiingiza katika mambo mengine, kwa maana tabia zao na mienendo yao haviendani na ile elimu waliopewa. Aya hii inawahusu moja kwa moja, na mfano wao ni kama mfano wa mbwa. Mbwa, unajua ni mfano mbaya sana, tukwambie mbwa ni jambo baya sana. Sasa huu ni mfano kapigiwa mwanachuoni mwovu. Wale wanawachuoni wa Bani Israili wamepigwa mfano wa punda. Sitaki kwenda kwenye undani zaidi na tafasili ya aya hii, nitarudi tena kwenye aya hii huko mbeleni insha Allah. Sasa kama ni matusi yako ndani ya Qur'an, haya ni matusi. Kama ni matusi, hasha, haiwezi Qur'ani ikawa ni matusi tu hivi hivi. Qur'ani inampa mtu wasfu wake anaostahiki. Sisi tu tuweza kutukanana, ukachukua aya ukampa huyu wala hastahiki, ukachukua wasifu huu ukampa huyu hastahiki, lakini vitendo vyako na hali zako ndizo zitakukuingiza katika wasfu huu. Famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Fahamuni hivyo eh? Sasa jana niliuliza maswali hapa 10. Maswali 10, 9 yanawahusu nyinyi wasikilizaji. Swali moja lilikuwa linamuhusu Mdiru Salim Abdurrahim Barahiyan. Swali hilo lilikuwa linamuhusu yeye, si lazima ajibu leo, hata baada ya miaka 3, 7, 10, kama uhai upo atajua, atajibu yeye mwenyewe huko. Lakini niliwauliza maswali 9, sijui mna majibu nayo au hamna. Mimi niendelee zangu na mambo mengine. Haya, mtaniambia kama mna majibu au hamna. Lakini katika tulioyazungumza jana, tulizungumzia kuhusiana na machimbuko ya makundi ya kihizbia. Hili jambo tulilizungumza na hatukulieleza kwa tafasili zake, zaidi ya kutaja historia ya al-Ikhwanul Muslimin katika sehemu kidogo tu. Tukasema iligawanyika katika mirengo miwili, mrengo wa Al-Bannaiya, wafuasi wa Hasan al-Banna ambao wengi walikuwa wanatabanna fikra za kitasawuf, na mrengo wa Al-Qutbiyya, yani Sayyid Qutb. Hawa Al-Qutbiyun ndio waliozalisha makundi mengi katika makundi ya takfiri, yani yale makundi yaitwa makundi ya kigaidi. Mrengo huu ndio uliozalisha makhawarij kama Al-Qaida, Daesh na mingineyo, na wengine wanajiita salafia jihadia au salafia qitalia. Watu wakadhania kwamba pia kuna masalafi wana fikra kama zile, yale majina tu wamejipachika, asili yao na fikra zao zatokana na Sayyid Qutb, na wao hawawazingatii hawa wanawachuoni wa Ahli Sunna kwamba ni wanawachuoni. Hawa wanawaita ulamaul balat, wanaita ulamau as-salatin, ulamau al-haidh wan-nifas, yani mashekhe kama vile kina Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen na wengineo. Kwao si wanawachuoni. Haya tutayapata katika maelezo ya leo insha Allah. Lakini makundi mengi Au yote katika makundi ya kitakfiri yalizalikana kutoka kwenye kundi hili. Kundi gani? Kwenye kundi la Ikhwan Muslimin kupitia mrengo wa Sayyid Qutb. Kule Sham, kama nilivyoeleza, kulikuwepo na Abdul Fattah Abu Ghudda Damascus. Huyu aliwaongoza masufi wa kiikhwani waliokuwepo pale. Kule Alapo au Halab na Hama alikuwepo Isamu al-Attar, ndiye alikuwa akiwaongoza wakina Muhammad Surur bin Zain ibn Naif bin Zain al-Abidin, Muhammad Surur sahibu al-Muntada al-Islami. Pia alikuwepo mtu mmoja akiitwa Taqiyuddin an-Nabahani. Taqiyuddin an-Nabahani ni katika wafuasi wa al-Ikhwan al-Muslimin, lakini yeye alipouchoka uikhwani akaanzisha kundi linaloitwa Hizbu Tahrir. Hii Hizbu Tahrir mnaoifahamu, mnaoisikia, ni katika makundi yao ya kiikhwan, lakini limeletwa na Taqiyuddin an-Nabahani, naye asili yake ilikuwa ni muikhwani. Yeye akaanzisha ile, na Muhammad Surur akatoka Sham akaenda al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, akatengeneza akafanya tashkili ya vijana aliotia hamasa na misimamo. Pia alipokwenda Kuwait, akatoka Al-Kuwait akaenda zake London. Walianzia Birmingham, wakaanzisha taasisi yao ya Al-Muntada Al-Islami, na wakawa wanatoa vijarida vile vile kama vile Al-Bayan na As-Sunna, yeye na rafiki yake Abu Anas, au kwa jina nyingine Muhammad Abda. Na ukisoma vijarida siku jana katika vile vijarida vya kiikhwani kuna watu mule ndani mimi nawajua kwa shakhsia zao na wengine tunajuana, wanaandika. Mmoja wapo ni mmoja akiitwa Faisal al-Ba'dani, ni muikhwani, alikuwa yuko Riyadh, mara yuko Madina, tukutana wakati mwingine. Anaandika katika hili. Ni vijana wa Muhammad Surur, wana mafungamano na hawa wa huku tunawataja hawa, mafungamano ya karibu kabisa, wao hawawezi kuyakataa, hawawezi kuyakataa. Kama siku atakayokataa sio kweli, ndio kueleza kisa, si cha kusimuliwa changu mwenyewe kwamba hawa wanayo mafungamano na watu hawa. Lakini ushahidi mkubwa ni kwamba Salim Barahiyan alikuwa ni mwajiriwa wa taasisi ya Al-Muntada Al-Islami, na Al-Muntada Al-Islami ndio walijenga baadhi ya misikiti hapa katika mkoa wa Tanga kupitia Salim Barahiyan, kama msikiti wa Muheza pale Ngwaru umejengwa na Al-Muntada Al-Islami, msikiti wa Mwaboza umejengwa na Al-Muntada Al-Islami na misikiti mingine, kuonyesha kuna alaka na mafungamano. Nani mwenye taasisi? Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa mimi nilikuwa leo nataka nianze tuzungumzie huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin ni nani? Muhammad Surur Zain al-Abidin alipokuwa, naweza kusema kwamba huyu ndiye baba wa makundi yanayojiita Ansaru Sunna. Kifikra ni mtoto wa Sayyid Qutb kifikra. Kwa hiyo hawa watakuwa ni wajukuu, hawa ni wajukuu wa Sayyid Qutb, na wanakwenda kwa kuzienzi fikra za Sayyid Qutb. Wataalamu na watafiti wa mambo ya Kiislamu, wa mapote ya Kiislamu, wanaelezea kupitia tafiti zao kwamba fikra za huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin na Sayyid Qutb ziliingia, Sayyid Qutb fikra zake ziliingia katika nchi ya Saudi Arabia kupitia huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin na Muhammad Qutb. Ilikuwa ni miaka ya 1969 hivi. Walipoingia pale wengi katika maikhwani hawa wenye mrengo wa Sayyid Qutb, kwa kuwa walikuwa ni wahamiaji, wamekimbia kwenye nchi zao kwa sababu kwenye nchi yao ya Misri, kwa sababu Gamal Abdel Nasser alikuwa tayari ameshaamua kuitawala nchi yake kwa mkono wa chuma.
Baada ya maandamano na mapinduzi hapa na pale ambayo ilikuwa yakifanyika nchini Misri. Sasa watu wengi wakakimbilia nchini Saudi Arabia. Malik Faisal Ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala kwa nia njema akawa amewapokea, na wengine wakawa ni waalimu katika vyuo vikuu, wengine wakawa wamepewa kazi ya ualimu, wakawa wanasomesha katika vyuo vikuu vilivyopo Saudi Arabia. Kwa hiyo wakafanya talqih ya afkari za kiikhwani, wakazipandikiza wakazipandikiza kidogo kidogo, na kama nilivyoeleza nashati za Muhammad Surur hapo jana, alianzisha baadhi ya taasisi na jumuiya ndani ya Saudi Arabia, ikawa ni jumuiya ya khairi ya kukusanya misaada na kuwapa watu wanaostahili, kama hivyo wanaofanya hizi taasisi za khairi, taasisi zile za khairi, jumuiyatul khairiyya. Lakini wakawa wanatengeneza wafuasi wafuasi wafuasi, tena vijana wa Kisuudi. Jambo limekwenda namna hiyo mpaka ukafika wakati wao wa kudhihiri, na hapo ni katika matukio ya mwaka 1990 baada ya Saddam Hussein kuivamia Kuwait, yani rais wa Iraki, nchi ya Iraki kuivamia Kuwait, na pale Saudia walipotoka msaada wa kijeshi kutoka Marekani na Uingereza ili kumtoa Saddam Hussein Kuwait, kadhalika kuihami nchi yao na mashambulizi yoyote ambayo yanaweza kufanywa na Saddam Hussein. Jambo hili ndilo likaanza kuwadhihirisha wa vijana. Hawa vijana wakawa wanashambulia ndani, Muhammad Surur Zain al-Abidin anashambulia kutokea nje. Ikawa mashambulizi pande zote, ndani na nje. Ndani kuna kina Safar al-Hawali, kina Aidh al-Qarni, Salman al-Auda na wengineo, wako wengi. Na huku kuna Salahu Sawi, lakini kule kuna Muhammad Surur Zain al-Abidin na kadhalika Abu Anas, Muhammad Abda na wengineo, wakiandika katika Majallatul Bayan, kadhalika katika Majallatu As-Sunna. Katika aliyoyaandika, katika miongoni mwa maneno ya kibehi aliyoyaandika Muhammad Surur Zain al-Abidin kwenye Majallatu Da'wa, katika kitabu chake Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, juzu ya kwanza ukurasa wa 8, anasema hivi: nadhartu fi kutubi al-aqida fara'aytu annaha kutibat fi ghairi 'asrina وكانت حلولا لقضايا ومشكلات العصر الذي كتبت فيه، ولعصرنا مشكلاته التي تحتاج إلى حلول جديدة، ومن ثم فأسلوب العقيدة فيه كثير من الجفاف لأنه نصوص وأحكام، ولهذا أعرض معظم الشباب عنها وزهدوا بها. Kwa shambulizi la kwanza kabisa akawa analielekeza kwenye vitabu vya aqida, kitabu Tauhid ya Ibn Khuzaima, kitabu As-Sunna cha Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, Usul as-Sunna ya Imam Ahmad, Sharh Usul I'tiqad Ahli as-Sunna cha al-Imam al-Lalakai, Matn al-Aqida at-Tahawiyya cha al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, Aqidatu as-Salaf Ashab al-Hadith cha al-Imam as-Sabuni, Abu Uthman as-Sabuni rahimahumullah ta'ala. Yani na mfano vitabu hivi, vitabu kama Al-Ibana ya Ibn Battah na vinginevyo katika vitabu vya aqida, Sharh as-Sunna ya Al-Muzani, Sharh as-Sunna ya Barbahari. Asema vitabu hivi nimevitazama, nimeviangalia, vitabu vya aqida nimeviona vimeandikwa katika isiyokuwa zama zetu, kwa maana vitabu hivi haviendani na zama zetu, na vilikuwa vitabu hivi ni ufumbuzi wa kadhia na mishkeli ya wakati ambao viliandikiwa. Hivi sasa katika zama zetu kuna matatizo ambayo yanahitajia ufumbuzi mpya. Hivyo basi uslubu wa aqida una ndani yake ususuavu, una ndani yake ukavu, kwa sababu ni nususi na hukumu. Na kwa sababu hii vijana wengi wamevipuuza vitabu hivyo na wamevipa nyongo. Watu wamevipuuza vitabu hivyo.
Maneno yale wakapelekewa wanawachuoni, jamani, huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin kwenye kitabu chake hiki Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 8 asema hivi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu maneno haya. Kuna ibara hii Sheikh Al-Albani akashangaa, asema wa hal yaqulu hadha muslimun, hivi kweli Muislamu anaweza kusema maneno haya? Yani akashangaa hivyo, maneno haya anaweza kusema Muislamu? Hakuuliza kwamba ni shekhe au talibu ilmi, auliza tu Muislamu aweza kusema maneno haya? Nitaacha hapo hapo. Sheikh bin Baz, Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, katika muhadhara wake aliotoa alioita Afatul Lisan, ambao aliufanya Taif, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 huo mwaka wa 1423, akaulizwa kuhusu maneno haya, akasema hadha ghalat, maneno haya ni makosa. Kutubu al-aqida as-sahih annaha laysat jafaa, قال الله وقال الرسول، فإذا كان يصف القرآن والسنة بأنها جفاء فهذا ردة عن الإسلام، هذه عبارة سقيمة. Akasema haya maneno ni makosa. Vitabu vya aqida kauli iliyo sahihi ni kwamba havina ususu wao. Amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anaisifia Qur'ani na Sunna kwamba ni ususu wao, huku ni kutoka katika Uislamu. Ni ibara mbovu kabisa. Bosi wa Barahiani huyo ndio mwenye maneno hayo. Sasa Ibn Baz asema hivyo eh? Akaulizwa Sheikh Ibn Baz katika muhadhara huo huo, je, yafaa kuuza kitabu hicho? Akasema wa in kana fihi hadha alqawl fala yajuzu bay'uhu wa yajibu tamziquhu, kama kauli hii imo humo basi haifai kukiuza kitabu hicho na ni wajibu kuchana chanwa. Kikiona kipasue pasue hicho kitabu. Tuko pamoja? Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala akasema maneno haya, maneno yamo ndani katika Al-Ajibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 80 mpaka 87. Anamzungumzia Muhammad Surur Zain al-Abidin, asema ar-rajul Muhammad Surur bikalamihi hadha yudhallilu ash-shabab ويصرفهم عن كتب العقيدة الصحيحة. Huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin kwa maneno yake haya anawapotosha vijana, anawapoteza vijana, kuwapotosha waviache vitabu vya aqida iliyo sahihi, wa kutubi salaf, na waache vitabu vya salaf, wayuwajihuhum ila al-afkari al-jadida, na anawaelekeza kwenye fikra mpya, walkutubi al-jadida, na vitabu vipya, allati tahmilu afkara mushawwaha, ambavyo vimebeba fikra zenye kutiliwa shaka. Akaendelea asema hadha alqailu min du'ati ad-dalal, huyu msemaji ni katika walinganizi wa upotevu. Muhammad Surur Zain al-Abidin ni katika walinganizi wa upotevu kwa maelezo wanawachuoni, mpaka wengine wakasema kama kasema kweli maneno na yako kweli, kama kasema kweli maneno basi hii ni ridda. Lakini Barahiani watu kama hao ndio anaowatetea. Anaendelea Sheikh anasema sasa, asema hivi: nasallallahu al-afiya fayajibu an nahdhara min kitabihi hadha wa an nuhadhira minhu, basi inapasa kukitahadhari kitabu chake hiki na kukitahadharisha. Wa adhkur lakum, sikilizeni maneno kwa utulivu kabisa. Wa adhkur lakum anna ash-shaykh Muhammad Aman al-Jami waffaqahu Allah qad amla sharitan kamila ala hadhihi al-kalima. Na ninakukumbusheni kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Allah ampe tawfik, aliijaza kaseti kamili, alijaza kanda kaseti kamili dhidi ya maneno haya, akazungumza akawa anajibu maneno haya tu. Akaendelea akafia kusema raddan balighan fa'alaykum an tabhathu 'an ash-sharit wa an tanshuruhu bayna al-muslimin hatta yahdharu min hadha al-khubth ومن هذا الشر الوافد إلى بلاد المسلمين. نعم، هذا شريط قيم جدا، جزا الله خيرا شيخنا الشيخ محمد أمان الجامي، ونصر به الإسلام، ونصر به الإسلام والمسلمين. Ndiyo, kaseti hii imenyooka mno. Hasa ni majibu, kwanza ni majibu yaliyotosheleza. Ni wajibu juu yenu nyinyi wanafunzi kuitafuta kaseti hiyo na kuitawanya baina ya Waislamu ili wachukue tahadhari na uchafu huu, ili watahadhari na shari hii inayokuja kwenye miji ya Waislamu. Ndiyo, kaseti hii maneno yake yamenyooka mno. Allah amlipe kheri Sheikh Muhammad Aman al-Jami na aunusuru Uislamu na Waislamu kupitia yeye. Nadhani tuko pamoja, eh? Hivi ndivyo walivyotueleza wanawachuoni kuhusu shekhe wake Salim Barahiyan na bosi wake aliyemwajiri yeye na marafiki zake, kwamba wao kuna mna. Sasa huyu mtu ana maneno ya matusi sana, ana maneno ya matusi sana. Nitawasomea baadhi yake, nitawasomea baada ya kusoma kauli hii. Yeye alipokuwa akivitahadharisha vitabu vya aqida, leo unaweza kutahadharishwa, bwana usisome vitabu hivi bwana, bwana hawa hivi, hawa mawahabi, hawa hivi, watu wanakutahadharisha. Sasa badili, soma kitabu fulani bwana. Watu wa upotevu huwa wana njia kama hizo. Usisome vitabu hivi, soma kitabu cha Said Hawa, hii kitabu kizuri kabisa. Soma kitabu cha kile Ayamu min Hayati cha Zainab al-Ghazali, sasa hivi imefanya tarjama na wanaharakati kwa Kiswahili. Kitabu hiki nilikuwa nacho siku nyingi sana. Wakati huo unaweza kusoma kile kitabu mpaka walia. Unaona kama itakuwa nyie mjasoma vitu kama hivyo. Allah awafikishe wahifadhi. Zainab al-Ghazali kitabu chake Ayamu min Hayati. Huyu ni katika wanawake wanaharakati wa Ikhwan al-Muslimin katika mrengo wa Banna, sana sana mrengo wa Sayyid Qutb. Walifungwa na Sayyid Qutb pamoja gerezani. Sasa Muhammad Surur Zain al-Abidin, bosi wake Salim Barahiyan, anasema hivi: la a'rifu katiban fi al-'asr al-hadith 'arada mushkilat al-'asr كسيد رحمه الله، فقد كان أمينا في عرضها ووضع الحلول المناسبة لعلاجها. Simjui, angalia, asema simjui yoyote katika zama za sasa aliyeyaeleza matatizo ya zama hizi, kwamba Muislamu wa zama hizi matatizo yao ni haya. Simjui yoyote aliyeeleza matatizo ya zama hizi kama Sayyid Qutb, Allah amrehemu. Hakika alikuwa ni mwaminifu katika kuelezea na kuwekea ufumbuzi wenye kunasibiana na tiba yake. Yani katika kueleza matatizo kwamba nyinyi vijana mkitaka ufumbuzi wa matatizo au kutaka kujua matatizo yaliyopo katika wakati wa sasa, nendeni mkamsome Sayyid Qutb. Achana vitabu vya akida hivi fulani kadha kadha, achana vitabu hivyo hivi vinawapotezea muda nyinyi, someni vitabu vya Sayyid Qutb. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Hizi ndio nasaha alizozitoa Muhammad Surur Zain al-Abidin katika kitabu chake Manhajul, katika Majallatul Bayan. Yani alikuja nayo hapo, ilikuwa lengo pia kutoka kusomea baadhi ya maneno. Ameandika al-mujaddidun al-muasirun, wale mujaddiduna wa zama hizi, akamtaja Sayyid Qutb, wanawachuoni mujaddidun. Sasa yote haya, huyo Sayyid Qutb wanawachuoni wamekusanya mambo yake, wakagundua kwamba kwenye vitabu vyake anamtuhumu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kwa ukabila, kwamba Nabiullahi Musa alipompiga yule Mkipti alikuwa ni kwa sababu ya ukabila. Anawatukana baadhi ya masahaba kwenye vitabu vyake kama vile Uthman bin Affan, na anaukosoa utawala wa Uthman, na anaona wale waliomuua Uthman kina Abdullah ibn Saba al-Yahudi kilichowasukuma ni ile ruhu al-Islam, Kwa hiyo awapongeza wale makhawarij na wale watu waovu waliomuua Uthman, Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake. Mtu huyu anaitia kwenye ukafiri, anaikufurisha jamii yote ya Waislamu na kuzingatia kwa misikiti yao ni kama mahekalu. Mtu huyu anawahamasisha vijana kulipua majengo, madaraja kwa jina la jihadi kwenye vitabu vyake. Mtu huyu anapinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuziita ahad. Hadithi zinazungumzia Masihi Dajjal, asema hakuna hicho kitu kama hicho. Ahad. Sio hadithi ya Jassas ahad. Hadithi yeye anazikataa hadithi hizo. Sasa sijajua iko wapi ghera juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yako wapi mahaba kwa watu wa kheri ikiwa hali imefikia hivi. Muhammad Surur Zain al-Abidin alipokuwa yuko London katika Majallatu Sunna, kwa sababu alipoanzisha hili Albayani akaanzisha Sunna tena. Wanawachuoni walizungumzia, wasema hii Sunna wameandika jina hili zuran wa kadhiba. Anasema hivi katika majalla nambari 26, majalla yake, magazini yake nambari 26, laqad kana ar-riqu fi al-qadim basitan لأن للرقيق سيدا مباشرا أما اليوم فالرق معقد ولا ينقضي عجبي من الذين يتحدثون عن التوحيد وهم عبيد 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 العبيد وسيدهم الأخير نصراني. Ukisoma maneno hayo huwezi kuelewa juu juu mpaka wewe umesoma aqida na umesoma manhaji ya salaf vizuri. Anasema hivi, zamani utumwa ulikuwa mwepesi sana. Enzi za utumwa, utumwa ulikuwa ni mwepesi kwa sababu mtumwa alikuwa na bwana mmoja tu. Mtumwa huyu bwana wake ni huyu, basi huyu ni mtumwa wa fulani, ghulamu Zaid, خلاص. Anasema sasa, ama hivi leo utumwa umekuwa umefungika, umekuwa ni muakkad, umefungwa. Na kustaajabu kwangu hakuishi kwa wale ambao wanazungumzia tauhid, kwa wale ambao wanazungumzia tauhid. Mimi nawashangaa sana hao wanazungumzia tauhid. Naambieni kule al-Mamlakatu al-Arabia wanaozungumzia tauhid ni kina nani? Kusherehesha vitabu vya tauhid kwa sauti zao na kwa maandishi yao ni kina nani? Makuli, ha? Labda wanaobeba mahamali huko, wanaobeba mizigo, ha? Wachuuzi labda wauza dagaa au za kadha, wafanyakazi wa maofisini, mafundi seremala. Ni kina nani wanaozungumzia tauhid? Alulama. Alulama ndio waliokaa wakasherehesha, wakina Ibn Uthaymeen, kina Ibn Baz, wakina Al-Fauzani, ndio ambao wanazungumzia tauhid. Sasa nasema mimi ajabu yangu mimi haiishi kwa wale ambao wanazungumzia tauhid, na washangaa sana. Wao ni watumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa, na bwana wao wa mwisho kabisa ni Mkristo fil Bait al-Abyad, huko katika White House. Hii fil Bait al-Abyad nimeongoza mimi. Bwana wao mkubwa kabisa, kwa maana kwamba hawa ni vibaraka tu, watumwa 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 watumwa. Lakini bwana mkubwa sana yawaendesha fikra zao na mielekeo yao ni Bush. Wakati huu baba Bush ndiye anawapeleka, semeni hivi, wanasema mashekhe. Bin Baz anasema hivi hivi na hivi na hivi. Vibaraka kwa ufupi, mashekhe ni vibaraka. Nyinyi mkitaka kusoma tauhid usiangalie vitabu vya Ibn Uthaymeen, someni vitabu vya Sayyid Qutb. Haya, katika gazeti lake la As-Sunna nambari 23 ya Dhulhijja mwaka 1422. Uzuri ni kwamba wale Majallatu Sunna na Majallatu Al-Bayan wana website zao tayari, ukizitafuta utazipata. Na majalla zimepangwa kwa namba, ukisoma wazipata. Yaani ukitaka waingia wasoma, nataka kusoma gazeti namba fulani, ukurasa wa fulani. Hivi ninavyosema unaweza kurejea ukahakiki. Si vitu vya kubuni kwamba nazungumza vitu havipo na nini. Nikikutajia namba dhibiti, nambari 23 gazeti la Dhulhijja mwaka 1412 kwenye ukurasa wa 29 na 30 hadi 30, anawazungumzia wanawachuoni, kazungumza kwa urefu, akasema wasinfun akhar, Yakhudhuna wala yakhjalun ويربطون مواقفهم بمواقف ساداتهم، فإذا استعان السادة بالأمريكان، فإذا استعان السادة بالأمريكان انبرى العبيد إلى حشد الأدلة التي تجيز هذا العمل ويقيمون النكير على من يخالفهم. Sikizeni kwa makini. Anasema mwaka 92 wakati mambo ndio yameshtadi hapo, kina Safari wanashambulia na wadu Kissinger huku ndani, yeye anashambulia kutokea Uingereza. Anasema kuna aina hii ya watu wanaochukua na kufungamanisha misimamo yao na misimamo ya mabwana zao na misimamo ya bwana wao. Bwana mkubwa akiomba msaada kwa Wamarekani, nani anaomba msaada kwa Marekani? King Fahd wakati huo, bwana mkubwa akiomba msaada kwa Wamarekani, wanajitokeza watumwa, imbara alabidu, wanajitokeza watumwa fi hashdi aladilla, kwenye kukusanya dalili allati tujizu dhalika, ambazo zinajuzisha jambo hilo. Waliotoa dalili za kwamba yafaa kina nani? Kina Ibn Baz. Watumwa ndio wale watumwa waliosema kwamba abidu abidi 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 alabidi wa sayyiduhum alakhir an-nasrani, rajulun nasrani. Sasa hapa anajitokeza wazi kwamba hao abidu ninawaambia ndio hawa kina Ibn Baz hawa watumwa wanakusanya dalili zinazojuzisha jambo hili na wanawapinga wanaowakhalifu. Nasema maneno haya alafu yafananisha ile maneno ya Salim Barahiani kwenye kitabu chake Ni Upi Usalafiyah Jadida. Mashehe kuna mashehe wengine wakawa wanapinga Raile kama Sheikh Albani na Sheikh Safar al-Hawali na Sheikh Salman al-Auda na kuna Sheikh Aidh al-Qarni. Ndio mashehe anaokusudia yeye, mashehe hao. Barahiani huyu kaingia mahali pabaya kabisa, kaingia mahali pabaya kabisa. Sijui atanusika vipi, Allah atamnasua, lakini Allah hashindi, Allah ni mkubwa sana na ni muweza. Wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini ameingia kwenye kinyesi asakazama, ametitia mule ndani kumtoa mkazi, anuka kila mahali. Wajiingiza mahali pabaya kabisa namna hiyo. Eti andika kitabu hiki ni kijarida cha udaku. Sasa si mambo kwamba Barahiani amekurupuka tu hivi, ana watu anaoendana nao kifikra. Na waambie ni hilo, Barahiani ana watu anaoendana nao kifikra ambao tayari washammezesha fikra na yeye yuko nao. Ndio hao mabosi wake wal Muntada al-Islami kina Muhammad Surur Zain al-Abidin. Apinge, wallahi apinge kwamba Muhammad Surur Zain al-Abidin si alianzisha al-Muntada al-Islami, kwamba sisi Ansari Muslim Youth Center, mimi Salim Barahiani sina mafungamano na al-Muntada al-Islami. Aseme kama aweza. Kama unayo mafungamano na watu hawa, yawaje wewe uwe uko tofauti na wale? Tutarajie kwamba utakuwa tofauti? Yani wewe wenzako ni hao, na Waarabu wenyewe msemo wao, man jalasa jalas watuyuru ala ashkaliha taqa. Waswahili wasema ndege wa rangi moja huruka pamoja. Sasa hatukutarajia kwamba maneno yako yatakuwa tofauti na maneno ya Muhammad Sururi Zain al-Abidin. Sisi hilo hatulitarajii mpaka utoke huko uliko ufuate njia sahihi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ufuate njia ya as-salaf salih. Kinyume cha hivyo utafedheheka. Walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu, walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye ameng'ang'ania dunia, wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Sikiliza maneno mengine, anaendelea, si kwamba akaishi hapo, ili mpate picha, maana najua kuna maneno mengine ndio mnayotaka nyinyi, nitakuja huko pia, lakini sikilizeni haya, tutakuja insha Allah. Anasema hadha sinfu minan nas yakdhibun ويتجسسون، يكتبون التقارير، ويفعلون كل شيء يطلبه السادة منهم، وهؤلاء قلة والحمد لله، ودخلاء على الدعوة والعمل الإسلامي، وأوراقهم مكشوفة، وإن أطالوا لحاهم وقصروا ثيابهم وزعموا أنهم حماة للسنة، ولا يضر الدعوة الإسلامية وجود هذا الصنف من الناس، فالنفاق قديم. أخزاه الله. كلام فيه خبث يخرج من رجل خبيث. Aina hii ya watu hawa mashekhe ambao wanasomesha tauhidi, hao mashekhe ambao bwana mkubwa akitaka msaada kutoka kwa Marekani, mashekhe hao ndio wanaokusanya dalili ili kumsaidia na kumuunga mkono. Mashekhe hawa, aina hii ya watu hawa, kwanza wanasema uongo, wanafanya ujasusi, yani wanaita mashekhe hawa ni majasusi, wanaandika ripoti na wanafanya kila kitu wanachotakikana na mabwana kutoka kwao. Na hawa ni watu wachache, walhamdulillah, ni watu waliopandikizwa kwenye dawa, ni watu waliopandikizwa kwenye dawa. Anasema hivi Muhammad Surur akiwatuhumu hii sinfi ya mashaikh waliopandikizwa kwenye dawa na kazi ya Uislamu. Nyaraka zao zimefutuliwa, hata kama watarefusha ndevu zao na wakazipunguza kanzu zao na wakadai kwamba wao ni watetezi wa sunna, haitadhurika dawa ya Kiislamu kuwepo kwa aina hii ya watu, kwa sababu unafiki ni wakale. Au unafiki tu. Sasa unafiki hujaanza leo. Bosi wake Salim Abdurrahim Barahiyani, ya ikhwanana, anasema, anaendelea kumsoma, ya ikhwanana la taghurrukum hadhihi almadahir fahadhihi almashikhatu sana'aha adh-dhalimun wa muhimmatu fadilati ash-shaykh la takhtalifu an muhimmati kibari rijali al-amni. Enyi ndugu zangu, msihadaike na hizi mandhar, mtu akawa na kanzu su kilemba na nini kanzu, usihadaike naye. Hawa ni mashekhe waliotengenezwa na madhalim. Kazi za fadhilati shekhi hazitofautiana na kazi ya watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo anataka kuporomosha ile nafasi ya maulama katika mujtamaa, na walikuwa wamefanikiwa kufanya brainwash hiyo kwa vijana. Watu kwamba nini bwana, mashehe wa serikali hao bwana, nini bwana, tutambia nini bwana, Sheikh bwana, safarul hawali bwana, simama kweli kweli, ogopi kitu, sema serikali tu. Wankashafa alghita, pazia limeshafunuka hilo jamaa. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba tofauti sio tatizo la kifatwa kama alivyodai ndugu huyu Mdiru Salim Abdurrahim Barahiyan, kama alivyodai kwamba hawa mashekhe walikuwa kila anayepingana rai yao basi wanamtoa katika manhaj, kadhalika wanashinikiza serikali iwatie nguvuni kadha wa kadha. Tatizo halikuwa ni fatwa, tofauti za kifatwa, kwa sababu hata Sheikh Al-Albani alitofautiana naye katika hili, baadhi ya masheikh wana tofauti, lakini kadhia ikaishi hapo hapo, yule kaona hivi na wengine kaona hivi, ni kawaida. Lakini sasa hawa wakawa wanafanya mashambulizi ya aina hii, wanafanya mashambulizi dhidi ya Hayat Kibari Ulama. Wametoa mwongozo kwa serikali kwamba yafaa kutaka msaada kutoka kwa hao, na kweli jambo likafanyika hivyo. Sasa maneno haya yalipokuwa mengi ndani ya nchi ya Saudia, na waandishi hao au wasemaji hao wakawa wamekithirisha maneno hao mashekhe anaoita Salim Barahiyan ni mashekhe, na wakati walikuwa ni vijana, mmoja ana miaka 35 na mwenzake ana miaka 34, vijana wadogo tu, na hawala hawakutumwa na serikali kwamba na nyinyi tutaka maoni yenu. Waliitia kimbele mbele tu wao wenyewe kupinga. Haya sawa, mshapinga, mbona mwawatukana mashekhe? Kumbe ni mpango tayari ulikuwa ushapangwa na mkubwa wao Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa wakati ule maneno yalipokuwa mekithiri, mashaikhi wa Madina ambao wako Madina pale bilkhusus wakasimama Wakawa wanafanya mihadhara kuwatahadharisha wa vijana, akiwemo Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Maneno yakawa mengi, maneno mengi yakakithiri. Sasa Sheikh Ibn Baz akatoa kauli, nilisema jana, akatoa kauli kwamba watu wanasihiane, watu wasiambiane maneno makali sana, watu wazungumze maneno ya kiudugu. Yeye ni mtu mzima, Sheikh alim, akatoa nasaha zake hizo. Alipozitoa zile nasaha kama nilivyoeleza jana, wakazichukua zile, taru alaiha zurafati wa ihdana, wakapangana bwana, wakaanza kutoa maneno makali wakinasibisha kwamba maneno ya Sheikh bin Baz ni radi kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami, maneno ya Sheikh bin Baz ni radi kwa Sheikh nani, Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Kwa hiyo hawa madakhila na jamia, Sheikh bin Baz amewatandika kweli kweli, wakaeneza fikra hizo katika miji. Baadhi ya ndugu walipokutana na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, walimuuliza kuhusu yale maneno yake katika tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka 1412, ilikuwa sawa sawa na tarehe 1 Februari mwaka 1992 miladia. Aliulizwa Sheikh, wewe maneno yako, eti yale maneno yako uliyosema siku zile ulimkusudia nani? Ulimkusudia Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali? Kuna nukta nilitaja katika mfumo mbovu wa Barahiani katika kujenga hoja, niliitaja mahali pake ni hapa jawabu yake. Sheikh Ibn Baz siku ile akasema hivi: falbayanu alladhi sadara minna almaqsud minhu jami' ad-du'at wal-ulama'i ila an-naqd al-banna'i, وليس المقصود إخواننا أهل المدينة من طلبة العلم والمدرسين والدعاة، وليس المقصود غيرهم في مكة أو الرياض أو في جدة، وإنما المقصود العموم. Bayani ambayo ilitoka kwangu makusudio yake ni kuwalingania watu wote na walinganizi wote na maulama kwenye kukosoana, kwenye kujenga, na si makusudio yetu ndugu zetu wa Madina, si makusudio yetu ndugu zetu wa Madina miongoni mwa wanafunzi na waalimu na walinganizi peke yao, wala sio makusudio yetu wengineo walioko Maka au Riyadh au Jidda. Makusudio ni ujumla. Kisha akasemaje? Wa ikhwanuna almashaikh walmarufuna fi almadina laysa indana fihim shakkun hum ahlu alaqidati at-tayyiba wa min ahli sunnati wal jamaa mithlu الشيخ محمد أمان بن علي الجامي، مثل الشيخ محمد أمان بن علي الجامي، ومثل الشيخ ربيع بن هادي، ومثل الشيخ صالح بن سعد السحيمي، ومثل الشيخ فالح بن نافع، كلهم معروفون لدينا بالاستقامة والعلم والعقيدة الطيبة. نسأل الله لهم المزيد من كل خير والتوفيق لما يرضيه. Anasema Sheikh, na ndugu zetu mashekhe maarufu walioko Madina, sisi hatuna shaka nao yoyote. Wao ni watu wenye itikadi nzuri na ni katika ahlu sunnati wal jamaa, mfano wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na mfano wa Sheikh Rabi' ibn Hadi, na mfano wa Sheikh Salih ibn Saad al-Suhaimi, na mfano wa Sheikh Falih ibn Nafi' al-Harbi. Wote hao wanajulikana kwetu kwa msimamo na elimu na itikadi nzuri. Tunawaombea kwa Allah wazidishie kila la kheri na taufiki kwa kila linalomridhisha. Hakuishia hapo, akasema walakin du'atul batil. Mimi namuomba Salim Barahiani akikaa, maana kusikiliza vizuri, sikiliza vizuri maneno haya, kwa sababu wewe ndiyo ulioyaleta. Ukasema Ibn Baz kamkusudia yule. Sasa sikiliza vizuri, maana tulikujibu mwaka 2007. Kuna watoto walikuwa bado hawajazaliwa, wengine washazaliwa hawajitambui. Leo wamekuwa ni watu wazima, pengine wana miaka 20, 25, 20 na ngapi. Umekuja kuyafukua maneno haya upya. Tulikwambia tangu mwaka ule kwamba maneno hayo ni ya urongo, walioyaanzisha ni wenzako warongo mfano wako, mahizbi kama wewe.
Ndio wenye maneno haya. Haya maneno yaache. Koma. Ukusikia. Leo baada ya miaka 14 wewe Salim Abdurrahim Barahiani wayaleta tena ili uwatukane wanawachuoni. Ukijibiwa wasema wao wana ghuluu, wao ni shekhe kanena wao. Wewe ni shekhe kanini? Shekhe riba. Wewe ni shekhe riba. Sasa anawatukana wanawachuoni, ukimjibu kwamba asiwe hivyo, sasa ikhtilafu, watu wakosoana. Watu hapa hujakosoa, hapa wewe umetukana. Kukosoa ni masala ya kiilmu, waleta hujja kwamba kuna hili, dalili hizi, qala Allahu wa qala Rasul, kuna akwali hizo wanachuoni watangulia, kuna hili. Sasa watu wakikujibu wewe na kukwambia maneno kama haya, sasa yule shekhe kajenga zahanati, ana juhudi. Kwani mabaniani hawana zahanati? Kama maendeleo kabisa katika dini, watu wangapi wana zahanati? Msimpe kibri mtu huyu akazungumza maneno ya batil, alafu akijibiwa mampa udhuru, wajua ana juhudi kubwa. Juhudi gani? Sasa maneno haya kayarudia tena na kayataja kwenye kitabu chake. Ibn Baz mwenyewe aliyezungumza anasema, lakin du'atul batil ahlu sayd fi al-ma'i al-akir hum alladhina yushawishuna ala an-nas, lakini walinganizi wa batil akiwemo Salim Barahiani, watu wanaovua kwenye maji taka. Wenzao waenda baharini kuvua, aenda kuvua uono katika maji taka. Kwa hiyo hawa wanaovua katika maji taka hawa, wao ndio wanawachanganya watu na ndio wanaozungumza mambo haya. Wayatakallamuna fi hadhihi al-ashya wayaquluna al-muradu kadha wa hadha laysa bijayyid, alwajibu hamlu al-kalami ala ahsani al-mahamid. Ibn Baz anawasuta bwana, Ibn Baz anawasuta, lakini bwana hawakomi bwana. Hivi ninavyozungumza hivi atakuja atazungumza tena, si kwamba atakaa kimya, atazungumza, lakini si kwa hoja. Sisi lengo letu hapa sio Barahiani bwana. Sisi lengo letu ni kuweka watu sawa kwamba hiki kitabu chako hiki ulichokiandika ni kijarida cha udaku. Kama ni bahthi ya kiilmu ikiletwa kwa watu ipitishwe, hii 100 wewe upate 5. Huna chochote ulichokiandika, ni uzushi mtupu. Sasa kitabu hiki wewe wauzie hao jamaa zako upate hela, kwa sababu sisi tunajua kwamba kimechapishwa kwa msaada, kiwe wauza mpesa zako hizo, ushapata mradi hapo. Sasa maneno yote niliyazungumza miaka hiyo 2007, nimezungumza maneno haya na nikaandika na makala na Barahiani ikamfikia, lakini leo ameurudia uongo ule ule. Wa min alajaib wal ajaibu jamma qurbu alhabibi wama ilayhi wusulu kal'isi fi albayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhurihim mahmulu. Ni katika maajabu, na maajabu ni mengi. Waarabu wasema hivyo, mpenzi yule anayeko karibu lakini huwezi kumfikia, kama vile ngamia aliyeko katika jangwa huko, anauliwa na kiu na juu ya mgongo wake kabeba maji. Wafa afa kiu, lakini mgongoni kabeba maji. Kamathali alhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Sasa maneno ushapewa, ndio haya hapa uko nayo, alafu bado hayakusaidii. Si ungethibitisha mathalan, ungesema siku ile nilizungumza hivi, yeye akaleta fatwa hii kwamba Ibn Baz kasema hivi, lakini si kweli kwa sababu fatwa hii akaikosoa, na ala hajaigusa kabisa. Wenzake mdiru wewe, mdiru katoa majadida ya mdiru, acheni ujinga. Na yule Barahiani alikaa na watu wake katika mazingira hayo ya kiujinga, hasomeshi. Najua kuna watu wamekaa na Salim Barahiani karibu miaka 30. Waulize, je, Barahiani aliwahi kusomesha hata juzu ya amma? Yeye hataki watu wasomaji, yeye atakawajasiria mali ambao wataendana na matakwa yake. Kwa hiyo watu waliomzunguka si watu wa kielimu, hajalia watu, hakufundisha watu, yuko tu yeye ni miradi kwenda mbele. Sasa ataka aina ya watu kama ile ambao wakisema wao washangilie tu, lakini wankashafa alghita'u, Sasa wewe ukitaka milioni 500 au milioni 200 kwa sababu umesemwa, na sisi tukuandikie barua ya milioni 100 ngapi kwa kuwasema mashekhe, tutakufilisi mali zako zote. Eh bwana, naandika hiyo barua. Sasa taama sehemu nyingine, tutazungumzia uhisbia. Sisi tunapowasema watu kama hawa hatusemi kwa kuwaonea, lakini zile taratibu walizoziweka katika kuendesha dini ni taratibu za kibaguzi. Barahiani kupitia taasisi yake ameweka taratibu za kibaguzi ambazo Uislamu hauzikubali. Kipindi cha nyuma, wakati mzozo ulipokuwa umeanza kujitokeza, kwa sababu nataka niwape historia kidogo fupi tu. Mimi niliwahi kushirikiana na Salim Abdurrahim Barahiani katika da'wa kama mwalimu. Niliwahi kuwa mwalimu pale shule ya Arafa, wakati ule ni primary school hapa Msambweni. Wakati huo haijafika hata darasa la 7, mwisho darasa la 6. Mimi nilikuwa ni mwalimu pale primary, mwalimu wa dini, nasomesha Islamic knowledge na Arabic. Vijana wengi ambao sasa hivi washakuwa watu wazima wana familia zao niliwasomesha pale, wengine darasa la 4 nimesomesha pale. Niliwahi kukaa hapa Darul Aitami hapa, kuna vijana wengi nimewalea hapa, lakini miaka 22 iliyopita. Lakini pia niliwahi kuwa mwalimu kama jana nilivyoeleza katika Mahadi al-Faruq mwaka 2000 na 2001 pale kwa Barahiani. Baada ya kuwa mimi sharudi kutoka Yaman, nikawa ni mwalimu pale. Alipoondoka mudiri wa ile mahadi alikuwa ni Ustadh Khalfan, nimemsahau jina lake jana, nimemkumbuka leo. Ustadh Khalfan yuko Unguja kule, alikuwa ndio mudiri pale. Alipoondoka mimi nikawa nimeshika nafasi yake, nikawa nasomesha pale. Chuo hakukuwa na mwelekeo wa kusomeshwa dini, yani pamekufa, kwa sababu yeye si mtu wa kidini. Tukasomesha somesha pale. Sasa kila tunapozidi kuishi kuna mambo ambayo yanaendelea pale kimtazamo hayako sawa kwa vile watu walivyolelewa. Wana tabia kwamba hii ni fatwa ya markaz au fatwa ya mudiri. Hiyo fatwa ya mudiri haifai kupingwa. Barahiani akishatoa fatwa fulani katika masala ya furui tu, basi siku ukija ukizungumza tofauti ni vita hivyo. Nitakupia ni mifano. Ansari sunna wa kule Arusha kwa majengo na Ansari wa pale wanapoita Kandahari pale Kilombero sokoni pale Arusha, walikuwa wana mzozo mkubwa sana mpaka kutaka kufikia kufanya mijadala, hawaelewani. Sababu kubwa, Ansari wa Majengo wanaona kwamba yafaa kufunga siku ya Jumamosi sunna, yafaa kufunga sunna siku ya Jumamosi, wakati msimamo wa markazi kuu ya Mdiru anaona kwamba ni haramu kufunga sunna Jumamosi. Vita vikubwa, uhasama, watu hawakubali kabisa, wale wajua wale. Kuna baadhi ya mambo mengi pale yamekhtalifiana, ni mambo ya furua tu. Suala la kuweka ubao kwenye kabri na kutokuweka, mzozo, mjadala. Hata mimi niliitwa, nilikuwa niende kwenye mjadala nikae upande wa Barahiani dhidi ya watu wale wa majengo, wale bwana kwa kama kurafi bwana, kwa kurafi bwana nini, kwa sababu wamekhalifu fatwa ya Mdiru. Mtafanya dawa kama ni dawa ya sunna hiyo hiyo, hivyo hivyo ilivyo sunna, sunna hivyo hivyo ilivyo. Lakini kama hamko chini ya taasisi, si wanachama, basi nyinyi hamna haki fulani ya mwezi kuzipata. Nakumbuka siku moja niliwahi kuhudhuria katika mkutano mkuu wao, walipishana maneno kuhusu Ansari Muslim Youth hapa Tanga Salim Barahiani, na tawi lao lilioko Morogoro, kabla ilikuwa Islamic Foundation haijasajiliwa. Wale sasa wakawa wanakimbilia Islamic Foundation yao waisajili na kufanya, kuna baadhi ya vitu wanavifanya kama mali zao, yani msikiti mara imeletwa gari akikupitia jina la taasisi, sasa lakini ya mudiri wa kule. Sasa onekana kama vile hawana utiifu na mudiri huko. Kwenye kikao cha siku ile alisimama mtu akasema, mudiri, tawi la Morogoro limekufa, tawi la Morogoro limekufa, lazima likahuishwe. Ni sababu ya kupelekwa Abbas Yasini, Allah mrehemu, wanamuita Abbas Zeruzeru, wanamuita Abbas Zeruzeru, akenda pale ili kwenda kuhuisha. Na wakati huo Ansari hawa wakajenga msikiti jirani na msikiti wa Ansari Islamic Foundation ili wauishe tawi lao. Uhasama kwa sababu ya uwanachama, mnanielewa? Uhasama kwa sababu ya uwanachama wa taasisi ya Ansar. Mimi nawaulizeni, huu wanachama ni nguzo ya ngapi katika nguzo za sunna, nguzo ya dini, nguzo za imani? Ina nafasi gani? Kwa hiyo sasa tawi limekufa hapa, hujua hamna wanachama, yani watu wanaojiandikisha wakalipia. Kwa hiyo wewe umekuwa mwanachama, si mwanachama hai, mwanachama aliyekufa. Basi huu wanachama ukawa ni tatizo la wagawa watu. Si tayari Jasuka ipo mahali kama ni Bukoba mathalan, Biekera, tayari pana tawi pale. Ansari wataleta tawi lao pale ili wao waandikishe wanachama wao, na uhasama utatokea kwa sababu ya uwanachama. Wallahi wa billahi simzulii uongo Barahiani. Mimi simzulii uongo Barahiani. Tuweza kuwaleta Ansar hata 100 wakatoa ushahidi huu. Naweza kuwataja kwa majina fulani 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 fulani, kawataja wote. Semeni ni kweli si kweli. Na shemeji yangu hapa Saitwa Saidi Bidaa yuko wapi? Kweli aseme jana alikuwepo hapa. Katika watu wa Ansari pale zamani walikuwepo. Koja upo, koja Jerumani, koja Mbwana yuko wapi ajificha sasa hivi. Ni mambo yalikuwepo pale kwa Barahiani. Wanachama ni tatizo. Na watundikwa. Tundikwa wanachama. Sasa mimi nikawa nasema, nikawa na maneno yangu nasema mimi ni mtu wa sunna bila ya kadi. Mimi ni mtu wa sunna bila ya kadi. Wala wanachama, sijawahi kuwa mwanachama. Hili kumbe ilikuwa ni tatizo. Nikasema sasa kwamba ili jambo lina asili gani katika dini? Kwani hizi taasisi zimewekwa sisi kwa ajili ya kutii mamlaka ya nchi ili kijulikane kinachoingia, kinachotoka, taratibu zetu tunavyozipeleka, si ndio? Si dharura hiyo? Mbona mwaunda hizbu? Sasa huu ni uhizbia, huu haufai huu. Yeye alitoa dalili katika hadithi imekuja usuli, niandikieni mimi usuli. Hiyo hadithi kweli ipo, hata sisi tuandika wanafunzi tunajua wako wangapi, ili tujue chakula hawa watu wangapi, tutawalipa vipi chakula chao, tutawaendesha vipi, je watalala wapi, itakuwaje? Sawa, huu ni utaratibu mahali popote unaweza ukawepo, na wala hakuna anayesema haramu. Tunazungumzia huu wanachama. Mkirejea kasi za nyuma za Barahiani, yeye asherehesha masala ya kuandikishwa tu. Tunazungumzia hii alwala walbaraa adhayiq inayopatikana kwenye kijikundi hiki cha Ansar. Mwajenga udugu kwa sababu ya uwanachama. Hili jambo mmelitoa wapi? Hata Sheikh Saleh Ali Sheikh yeye ni mwanachama wa WAMI. Tunazungumzia huu utaratibu mnaofanya na huu ugomvi mnaofanya baina yenu, baina ya watu na watu, kwa sababu eti ya uwanachama. Hii mmetoa wapi nyinyi? Ni uhizbia huu. Sasa yeye anapotaka kuwalaghai watu analeta maneno ya kiujumla, mwanachama katika kuendesha taratibu za taasisi sio nini. Hakuna alikugombesha katika nyinyi mwafanya hivi. Huu utaratibu huu mmeutoa wapi? Udugu utajengwa kwa sababu wanachama? Utambughudhi mtu kwa sababu si mwanachama?
Mmegombana na taasisi ngapi kwa sababu mambo kama haya? Sasa Sheikh Safiur Rahman al-Mubarakfuri alipokuwa akielezea masala ya hizbia akasema ni sinfun minan nas tajma'uhum sifatun jami'atun au maslahatun shamilatun min rabitati al-aqidati wal-iman au al-kufri wal-fisqi wal-isyan au rabitati al-ardi wal-watani au al-qabilati wan-nasabi au al-mihnati wal-lughati au ma yushakiluha min ar-rawabit wal-awsaf wal-masalih allati اعتاده الناس أن يجتمعوا عليها ويتكتلوا حولها. Hizbu ni aina ya watu ambao zinawakusanya wao sifa au maslahi yenye kuenea au kiunganishi cha kiitikadi na imani au kafiri au fasik au masia au kiunganishi cha ardhi au mji au kabila au nasabu, yani ukoo au kizazi au lugha au yanayofanana na hayo, miongoni mwa viunganishi na maslahi ambayo watu wamezoea kujikusanya juu yake. Katika kitabu chake Al-Ahzabu Siyasiyya fil Islam kwenye ukurasa wa 7. Na maneno kama haya utayapata kwenye kitabu Ad-Da'watu ila Allah baina at-tajammu' al-hizbi wa at-ta'awun ash-shar'i kwenye ukurasa wa 54 hadi 53 hadi 54. Watu watakapojikusanya kwa sababu ya ukabila, wakaleta ukabila katika jambo, ndani ya jambo la dini, watu wakaanza kuleta ukabila. Sisi Wasambaa. Wasambaa maana yake ndio nini? Si chama cha Wadigo, ni uhizbi huo. Huo uhizbia huo. Mkaanza kutaka kuwabagua watu kwa sababu eti wana magoroto na nini. Acheni uhizbia, sawa? Au ni kifungo cha umasia, chama chetu sisi cha walevi na ufasiki, au kiunganishi cha mji, wanatanga, wanamtangata, wana nini, uhizbia huo. Au kiunganishi cha nasabu au lugha, Waswahili na wengineo, na mambo yanayofanana kama hayo. Viunganishi kama hivi vikawaleta watu, vikajenga alwala walbara adhayiq, ikawa kuna aqdu alwala walbara adhayiq. Jambo hili la kuleta kupendana na kuchukiana kwa misingi finyu, huo ni uhizbia. Aqdu alwala walbara adhayiq, wadhālika bi an yakuna alwala au albara'u maqsuran ala fikratin au shakhsin au ta'ifatin au hizbin au jum'iyatin au nahwi dhalika. Ikawa kule kupendana kule na au kuchukiana kwenye msingi finyu, ikawa watu wanapendana au wanachukiana kwa sababu ya mwelekeo wa kifikra. Fikra zetu sisi wana ujamaa, fikra zetu sisi wana kadha, tuko pamoja, tutanusuriana, tutateteana kwa msingi huu, uhizbi huo. Au kwa sababu ya mtu fulani mkamweka shekhe wenu, hamkiuki hapo, hata kama atakhalifu kitabu na sunna, shekhe kanena, uhizbi huo. Au kikundi fulani au chama, mkapendana kwa sababu ya chama, mkakhalifiana kwa sababu ya chama, ikawa hamzikani kwa sababu vyama vyenu tofauti, uhizbi huo. Au jumuiya na taasisi, ikawa magombana mwapendana kwa sababu ya taasisi yenu, uhizbi huo. Haya tuliyosema siku nyingi. Sasa nasema wao wanasema haifai kusajili taasisi, haifai. Sasa hivi na wao wamesajili taasisi, ina wanachama kiwa chama wao wanne. Wewe una akili? Waelewa maneno? Lakini mpaka leo tulitaka alete ushahidi, kwa sababu maneno yetu yanarekodiwa, twaandika makala, twaandika vitabu. Lete ni mahali gani tulisema kwamba katika nchi hii ni haramu mutlaq mtu kusajili taasisi, haramu mutlaq. Na hili nilitoa tahaddi na niliwapa challenge Watu wote wanaotusemea hivi, kwa sababu wao wanamsikiliza Barahiani al-kadhabu al-ashir, wanamsikiliza yeye alafu wanatuhukumu sisi. Hata yeye pia alisema kwamba taasisi haifai. Sisi tunasema mambo haya hayajuzu, ila kama kuna dharura katika nchi, hamwezi kufanya da'wa, hamwezi kufanya kusomeshana, hamwezi kukusanyika, ila ikawa mko chini ya mwamvuli fulani, kwa kuwa serikali itaka kujua nyendo zenu na taratibu zenu, asadir walwarid, wataka kujua hivyo, hiyo ni dharura, na wanawachuoni wameliruhusu hilo. Lakini kama kuna mambo ambayo hatukulazimishwa sisi na serikali, kwa mfano tumelazimishwa tuchukiane kwa sababu ya taasisi, serikali haijasema namna hiyo. Leteni ripoti zenu, kama mna vikao vyenu andikeni vikao, mmefanya nini, kuna kitu mmekifanya, mradi huu na mradi ule, mmenunua hiki, kabidhi wasi lazima ajue, kuna hili, kuna lile, kuna mabadiliko haya, kila kitu transparency lazima iwepo ili wajue, waweze kudhibiti nyendo zenu. Hii ni dharura tayari, na sisi twaishi katika nchi hii, huwezi kusema haram mutlaq, nitakuwa sina akili. Sasa anawazuga watu, sasa vijana hawa. Sasa mimi nilikuwa ni mwalimu pale, na Barahiani si mwalimu wangu, hata yeye mwenyewe hajasema hivyo, lakini watu kasoma kwa Barahiani, mwanafunzi wa Barahiani huyo. Mimi nawaambia hivi, mimi nimesoma hapo Shamsia, hapa Shamsia, hapa Madina, hapa kwa Sheikh Muhammad Ayub, mimi nimesoma hapo. Je, Barahiani alikuwa ni mwalimu wa Shamsia? Mimi nimesoma Mahadi Kisauni Islamic Institute Kenya. Je, Barahiani alikuwa ni mwalimu Kisauni? Mimi nimesoma Al-Yaman Dammaji kwa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala katika wakati wa uhai wake. Barahiani ni mwalimu huko Dammaji? Mimi nimesoma Madina Jamia Islamia. Je, Barahiani alikuwa mwalimu au mwanafunzi Jamia Islamia? Kansomesha wapi? Na wazimu nyinyi. Sasa nilikuwa mwalimu pale nikisomesha, na kuna wanafunzi wengi maduati watashuhudia kwamba tuliwasomesha pale, lakini ikawa fikra na baadhi ya mitazamo mimi siikubali, lakini nafanya mimi wanachama mimi sitaki, si masala ya kufanya muhadhara ukachukuliwa video mimi sitaki, sijui kuna kadha wa kadha wa kadha, mpaka mimi nikaondoka nikaenda zangu Al-Madinatu Al-Munawwara. Siku moja nilikuja hapa Tanga baada ya kutoka Jamia Islamia, wakati wa likizo, nikafanya muhadhara pale, kina Koja walikuwepo, ndio ushahidi wangu, sababu mkwama mbele yangu, ndio maana nasema kila mara kutaja Koja. Barahiani akasifia sana, nakumbuka siku ile kwamba huu ni mwaka wa kwanza kijana yuko namna hii. Haya, baada ya miaka minne itakuwaje hapa Tanga? Kasifia sana sana sana. Mara nyingine nikaja hapa nikazungumzia mada moja nikaita aliltizamu alajwaf mwaka 2005. Aliltizamu alajwaf, nikaanza na elimu ya sarfu kidogo pale kwamba kuna fili tu ajwaf. Fili ajwaf, neno la kwanza ni zima na la pili la mwisho ni zima, pale katikati pako wazi, pana udhaifu pale. Sasa hapa katika hiki kituo chetu na hao wana sunna kuna aliltizamu alajwaf, msimamo feki. Ugomvi ulianzia hapo, na nilifanya iltizamu alajwaf. Hizo ni katika mambo mengine, kwa sababu hata anikumbusha hapa asema kuna masala ya mashia. Nilizungumza baada ya nisharudi kutoka Jamia Islamia, mimi nilikuwa nazungumzia mashia, nikasema hivi kuna ashia na kuna atashayyu. Haya ni mambo mengine ilikuwa, lakini kuonyesha kwamba pia ni mtu ambaye hakubali kupingwa. Yeye anakata moja kwa moja kwamba mashia wote makafiri wote wanaojua na wasiojua, hata huko kwa Njeka waliokuwa hapo Mkanjuni, wote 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 kwa afradi zao kwamba ni makafiri. Nikamwambia ushia ni ukafiri, lakini huwezi kuwakufurisha mpaka wale juhali wao. Baadhi wanaochuoni wamelitoa hilo, kuna wengine wamezugwa tu hawa hawajui. Sisi tunazungumza ule ushia ni kufuru, ile halina shaka. Je, ayanuhum na afraduhum ni kufar? La. Basi ugomvi ukawa pia uko hapo, kwa sababu mimi nimekhalifiana naye. Lakini hasa nazungumzia nilipozungumzia iltizamu al-ajwaf, msimamo feki, kwamba hawa watu ukiwaona walivyo kama vile sunna nini, lakini hawa watu hawana wirdi wa kusoma Qur'ani, Hawana halaka za kusoma. Watu hawakai, wengine wana miaka 20 hapa hawajui kusoma Qur'an hapa. Hawana nyiradi zozote za adhkari za sabah na masaa. Watu kila saa kwenye vijiwe kushabikia Manchester United, kushabikia Chelsea, sijui nini inaitwaje, Arsenal, sijui vitu gani. Lakini mpaka leo baraza zao ziko hivyo. Mpaka leo hii ukienda Ali Sheikh pale ndio baraza zao hizo za mpira. Mnanielewa? Watu si wana hivi na hivi, tubadilikeni. Nazungumza kwa pana sawa. Do balaa. Sasa matatizo yakawa yameanza hapo. Akitahadharisha huyu bwana huyu, hawa zani Muqbil hawa hapo Muqbil, wajua shehe yule, anaanza kumtaja Sheikh Muqbil. Sasa uhisbia ukawa umejitokeza katika kupitia hizo fatawa na baadhi ya misimamo na baadhi ya mambo ambayo yapo. Mimi nimekwenda kusoma Madina, niliporudi nikawa sitaki kuendelea tena kufanya kazi na Salim Barahiani, sitaki. Lakini ikawa nimeshughulishwa na nina mambo ya milahadhati, nikasema ili nifanye naye kazi ni lazima nizipeleke hizi nasaha kwake. Allah akaleta mtihani. Wakati ule tulikuwa tunashughulishwa, tumeingiza vitabu vyetu kutoka Saudia, container limeshafika, liko Dar es Salaam, tukafanya taratibu za kulitoa, tukatoa vitabu tukavileta. Allah akaleta mtihani, mzee wangu akapata na maradhi kidogo, nikasafiri naye, akampeleka kwenye matibabu. Wakati tu kwenye matibabu, Barahiani akafanya muhadhara huku nyuma. Alikuja bwana mmoja akiitwa Abu Bakari Abdo, Abu Hamza, agent wa Al-Muntada Al-Islami Kenya, Nairobi, Kenya. Yeye na Barahiani bosi wao mmoja. Akaja yeye na ustadhi aitwaje Bahero, yake aitwaje? Ali Bahero. Wakaja hapo Ansari, wakafanya muhadhara, wakazungumzia, ndio siku walipozungumzia dhahiri sasa na kutushambulia sisi kwamba tunakataa hiki, hawa ni hivi, hawa ni hivi, hawa ni hivi. Mimi niko kwenye matibabu ya mzee, nikarudi naye, naambiwa umesikia habari hizo, kumbe nyinyi Salafia Jadida. Wale baadhi ya watu tunajuana pale wakawa wananitania, kwa nini? Ah, wewe hujasikia bwana, tutakurushia bwana. Kumbe alipofanya ile muhadhara, alafu ile kanda wakaichukua wao, wakaona hili ni bomu hili, huyu mwenyewe akija akisikia itakuwa tabu, lakini watu washaeleweshwa. Sasa bwana Abbas Yasini, Allah amsamehe makosa yake, shafariki Abbas wakati yuko Arusha. Na huyo Haruna Rasi alikuwepo Moshi pale, na wengine katika vijana wake Barahiani, wakawa wanaendeleza. Na kuna bwana mmoja akiitwa Sudi, kamuita Sudi Mganga, nilimwandikia makala maalum kamuita Sudi Mganga. Wakawa wanaeleza zile propaganda kanda ya kaskazini yote hiyo. Sasa wakipita wakitahadharisha Kasim Mafuta kwamba huyu amekuja na fikra mpya kadha. Mimi sijui kwa sababu hawarekodi yale maneno yao. Siku moja nikapigiwa simu, bwana, sisi tunakuja kwako kukutembelea, tuko watu kama 20 na hivi, wanatoka Arusha, Moshi, Arusha, na wengine wanatoka Singida, 2006 2007 mwanzoni. Watu wale wakaja pale, unaona magari yaingie, magari cruiser na nini. Haya, karibuni jamani. Walipofika sema wewe sasa, sema wewe, sema wewe, sema wewe, kila mmoja aogopa kusema, semeni mwataka nini? Nakumbuka mpaka leo mzungumzaji alikuwa bwana mmoja akiitwa Mbarak, yuko Arusha, kwamba wewe utazungumza. Akaanza kueleza, sisi tumesikia kwamba kuna khilafu baina yako na Sheikh Salim, sasa sisi tunataka kujua kuna tatizo gani. Nikamwambia sikilizeni jamani, hem kweni wa kweli, mmenisikia mimi au mmemsikia Barahiani? Mshai kunisikia mimi nikisema? Sasa mbona mnaniuliza mimi sasa? Hebu niambieni nyinyi mmesikia nini? Wajua, tukazunguka pale muda waenda hawataki kusema. Nikamwambia sikilizeni. Nisikilizeni haya maneno ninayosema. Mimi nishapata taarifa kwamba mdiru wenu amezungumza kunituhumu mimi na baadhi ya wenzangu na kuwatuhumu baadhi ya mashekhe Ameyasema hayo, na nyinyi, wewe na wewe na wewe, nyinyi mlikwenda kule kuyasema maneno haya, mkawatia maneno watu kwamba mimi niko kadha kadha kadha. Wewe basi, wewe ulisimama msikiti kwamba mimi nisiruhusiwe kusema katika misikiti yenu. Taarifa hizo mimi niko nazo. Mimi nilikuwa na mambo mengi mengi ya kimakosa ambayo yule Barahiani anayafanya, hayaonyeshi kwamba yeye ni katika Ahlus Sunna. Yani katika Ahlus Sunna wake kuna kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepanga nimpe nasaha yule, twende tukampe nasaha moja mbili, tuzungumze na yeye kama yeye. Lakini yeye Allah amemfungulia, ameamua kuzungumza sasa. Ametahadhari zile nasaha ambazo tulikuwa tumezibeba tumpelekee, akaamua kujikinga, akafanya mihadhara. Sasa mimi hivi sasa sitaki tena nasaha. Ninachokitaka, maadamu nyinyi mmekuja, mwambieni mudiru wenu tufanye mjadala msikitini, na mimi nachukua vitabu vyangu na kwenda kule. Wajua sasa sina hivi. Ngambia msimhami. Ninachokitaka mimi ni mjadala wa kielimu, si amenituhumu hadharani, anipe nafasi tujadiliane kielimu. Maktaba yangu hii hapa, mtabeba vitabu, tutavitia kwenye gari, tutakwenda kwake, lakini mtaarifuni ajiandae kwamba tunafanya mjadala msikiti wa barabara 19, tufungulie bomba pale, yeye akae huku na mimi nikae huku, mjadala. Sasa shehe tukaminyana pale, magharibi ikaingia, hatujaelewana. Wakampigia moja akatoka akampigia simu, shehe bwana huko wasema mjadala sio hivi. Sasa mjadala wa nini? Yeye kama ana mambo yalete hapa. Kwanza akaleta vigezo vingi. Wale wakaja kuona simamia msimamo ule ule, nikawaambia hivi, mimi siendi mahali popote kwa sababu mimi siko Ansari. Mimi nilikuwa ni mwalimu tu pale. Na msikiti hapa upo, nitafanya dawa. Lakini akitaka la sawa sawa tukae mjadala. Sasa kuna baadhi ya watu pale wasema basi tuambie hayo maneno ili tukajua hawa watakawaibe hoja wampelekee Barahiani, yastarikuna sam'a kama ilivyokuwa majini wataka kuiba wale mtumie bwana mdiru, kuna hoja hizi. Nikamwambia tutakwenda kujua huko mbele ya safari. Du, mimi niliwatajia tu yale mambo, kuna hili na hili na hili na hili na hili, na hoja zangu mimi niko nazo kwenye vitabu, twende. Sasa jamaa akawa amepatwa na kihoro namna hataki. Sasa kuna baadhi ya watu wakakatika katika ile kundi lao, wakabaki kama watu wawili tu ndio wanashadidia kwamba haina haja mjadala. Wote wakasema sawa mjadala, na sisi tupate faida, wakageukana wenyewe kwa wenyewe pale. Basi shekhe akakataniwa kwamba sawa basi naje. Tukachukuliwa na gari mpaka barabara 4 tawakali pale. Ikapigwa simu, tunaona gari ya paki pembeni. Vipi? Mdiri anasema bwana haiko tayari kwa ajili ya mjadala, lakini wewe waweza ukaenda tu kwake au ukatuma hizo hoja zako apelekee akazipitie. Mimi nikasema siwezi, kama hakuna mjadala siendi. Akakubali, tukaenda tukakaa pale. Mimi nikachukua baadhi ya watu wangu nilionao, kina mzee Abdallah Anaini na wengineo, tukaenda pale. Haya, hawajua nikamwambia hivi, tufanye mjadala hapo msikitini, tushuke chini tukafanya mjadala, ofisi yake iko juu, tushuke chini tukafanya mjadala hapo chini kwa yale uliyozungumza. Jamaa hataki kabisa, hataki kabisa. Mnaka shapanga huyo pale angoki pale, nasema ule nitamngoa tu hapo. Tumekwenda basi, haya tufanye mjadala hapa hapa juu, lakini turekodiwe. Taibu, sasa sisi jambo letu moja, mjadala wa nini? Wewe mwenzetu, mwenzenu ungefanya muhadhara wa kunitani mimi, waulize hawa kwa nini walikuwa wakisema kule. Mimi nataka mjadala na nyinyi, nyinyi vijana, nyinyi hapo, mimi nataka mjadala na nyinyi, na wewe Barahiani mwenyewe ukiwepo hapa, na vitabu vyangu mimi hivi hapa niko navyo. Tayib, basi wewe ungetuandikia hayo masala tukayaangalia, kumbe wewe hujaangalia. Haya basi, ikaenda ikawa inashindikana sasa. Saa 4 saa ngapi inakwenda? Kile kikao kilikuwa kinarekodiwa. Baada ya pale, kuna bwana mmoja katika ndugu zetu sasa hivi ameingia katika mrengo mwingine huko, akasema hivi, amwambie Barahiani, basi kama hutaki mjadala apewe nafasi hapa azungumze msikitini, yale yote yabatilishe kama nyinyi mlivyofanya, au msimame nyinyi mbatilishe. Taibu, hilo haliwezekani. Do akasema basi wale vijana wa Moshi wote wanasema si bwana, hatuwezi kukubali, sisi tumefuata dini bwana, tukufuata wewe bwana. Ni watu wake wa karibu namna hii.
Sisi hatukumfuata Barahiani kama Barahiani, sisi tumefuata sunna. Sasa nyinyi mmetuambia maneno, mwenyewe ndio huyu hapa, hamtaki kujadiliana naye, hamtaki kumpa nafasi ya kusema. Sisi tutampa nafasi kwenye misikiti yetu, hatusikilizi maneno yenu. Du, jambo likawa kubwa, tukatoka zetu. Jamaa wanaambia lazima uje ufanye muhadhara Moshi, lazima. Mimi sitaki. Ndio asili ya mimi kufanya muhadhara Moshi. Nikazielezea kadhia hizi na Barahiani namna anavyopeleka taasisi yake kihuizbia. Mnanielewa sijui? Sasa watu walikuwa wanamsifia Barahiani, Barahiani bwana babu, ni hadhara hii miwili kwisha kwisha, anamaliza kila kitu, Barahiani si mchezo. Sasa mwenyewe akiambiwa vile afutuka namna hey, tutamuonyesha kijana mdogo huyu. Mimi nikapiga, tukazungumza muhadhara, tukakusanyika ikhwa, kina Abu Zakaria, kina Muhammad Mafuta, kina nani, kina nani, tukazungumza, lakini mimi nikawa nimelibainisha ile jambo lake pale, watu wakaelewa, ikabaki kizaazaa kwao. Sasa akaanza kujibu hoja zake. Miongoni mwa mambo tuliyomtuhumu nayo kwamba wewe ni mtu wa sunna, wadai kutetea sunna, unapozungumza unawakashifu wanawachuoni wa ahlu sunna, unawasingizia mambo mabaya ambayo wako mbali nayo. Jambo hili wanawachuoni wanalikemea, liache. Lakini wakati huo huo inaonekana kuna wanawachuoni waovu kabisa ambao wametahadharishwa na wanawachuoni wengine mpaka wameingizwa katika ukafiri kama Ibn Sina. Wewe unamuadhimisha mtu huyu, shule nzima waita Avicenna. Huyu Ibn Sina ni jishia Kurmuti, alafu alikuwa na maneno ya kufru yameandikwa kwenye vitabu vyake na wanawachuoni wameyataja. Akafanya muhadhara mzima kuhusu Ibn Sina kwamba Ibn Sina katubia. Hapo 19 mimi niko Pongwe nasomesha Bulughul Marami darasani, kuna watu wametoka kwenye muhadhara huko wamekuja mbio kule na magari yao. Shehe, si mchezo, katoa hoja, si mchezo. Sasa shehe, sasa itakuwaje? Nikamwambia hakuna kitu anaweza kuzungumza yule, sikilizeni, mwacheni amalize kuzungumza. Alipomaliza kuzungumza siku ya pili yake mimi nikatoa makala kuhusu tauba ya Ibn Sina, nikastawanya, kaishiwa hana kitu. Taibu qila innahu tab, naambia hiyo qila, wewe hujui kama kuna sigha tutamridh, hukusoma wewe. Alafu tauba si ina masharti pale aliposemaje, si illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu. Ha? Sasa haya yote yako wapi? Alibainisha nini? Kwa sababu yeye yunkiru almaada au aljismani. Ibn Sina katika itikadi zake anaamini kwamba watu hawatafufuliwa viwiliwili, zitakazofufuliwa ni roho. Sasa alitubia akalieleza hili akalikataa kwamba asisemi hivyo. Wapi? Oh, wanakataa toba Ibn Sina. Alhamdulillah, basi jambo likawa kila tunapozungumza jambo linaeleweka. Tutaswali magharibi alafu tutaendelea, tutaona mambo yake. Ha? Tutaona mambo yake yanavyoendelea baada ya hapa. Insha Allah. Nasallallahu alafia wassalam. Nasallallahu ta'ala yuthabbitana ala alhaq. Subhanak Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.